يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أهل التوحيد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، معاشر المسلمين، معاشر المسلمين، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, umoja ambaye hana mshirika, Mola wa viumbe vyote. Na pia tunamsifu na kulitukuza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala sawa na mfano wa amri zake, na tunakubali ya kuwa sisi Waislamu ni wenye mapungufu katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Neema zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana juu yetu, na kadhalika shukurani zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hazina mwisho. Yeye Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndiye wa mwanzo na ndiye wa mwisho, na kwake sisi yote hapa ndiyo marejeo yetu. Nikishahidilia ya kuwa, nikitamka kwa ulimi, nikikubali kwa moyo, nikitangaza hadharani imani yangu bila mashaka ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia tunakubali kwa moyo mkunjufu ya kuwa Muhammad mtoto wa Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matakatifu, maeneo ambayo aliyolazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu zaidi kwa waja wake. Allah, nasi kilio chetu tunakuomba uyaweke majina yetu katika orodha ya waja wako wacha Mungu. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni na kadhalika nami nikihusia nafsi yangu tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumwogopa yeye Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo njia peke yake itakayokufikisheni katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika ucha Mungu ndiyo wasia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yetu, kadhalika wasia huyo huyo akatuhusia na sisi pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao waliokuwa kabla yenu nanyi kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Katazo likubwa ndani ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo katazo ambalo Mwenyezi Mungu amelianza ndani ya kitabu chake pale ambapo aliposema fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msimjalii Mwenyezi Mungu washirika na wasaidizi katika mambo yenu, hali ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba Yake mnatakiwa muweze kumpwekesha katika amali zenu. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnatambua na kujua kuwa nyinyi mmeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akasema Allah tabaraka wa ta'ala, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a, na muabuduni Mwenyezi Mungu tu peke yake wala msimshirikishi na chochote. Akazungumza sahaba mwema Mtume Abdullah ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema neno lolote ndani ya Qur'ani, muabuduni Mwenyezi Mungu, maana yake mpokesheni katika matendo yenu. Na pia akasema Allah tabaraka wa taala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, na tayari alishahukumu Mola wako ewe Nabii Muhammad asiabudiwe yoyote isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ikhwata al-iman, watukufu wa Islamu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Mwenyezi Mungu hamsamehe yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa ni mshirikina, yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala akaondoka katika dunia hii pasina kutubia. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ushirikina. Waman yushrik billahi faqad iftara ithman adhima, na yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ameanzisha na kuzua dhambi iliyokuwa nzito na kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi inayomchukiza zaidi Allah tabaraka wa ta'ala. Waman yushrik billah, na yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad dhalla dhalalan ba'ida, atakuwa ameshapotea bila shaka upotevu uliokuwa wa mbali. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anateremkiwa na malaika Jibril akiwa amebeba ujumbe mzito, ujumbe ambao kaka yangu, dada yangu, ukishikamana nao, mzee wangu, ukishikamana huyo ujumbe, ni moja katika mafanikio yako ya kuweza kumaliza maisha yako vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, jaani Jibrilu, amenijia malaika Jibril, faqala ya Muhammadu man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna wa man mata min ummatika yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. Rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu. Ni ujumbe gani huyo analetewa na kamanda wa malaika? Ujumbe mzito uliobeba mafanikio yako ukishikamana na ujumbe huyo. Kipindi malaika alipomjia Mtume alayhi salatu wassalam, alimwambia ya Rasulallah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, wape habari na watangazie umma wako, yoyote ambaye atakayekufa akapiganisha hali ya kuwa akawa mbali na ushirikina, Allah subhanahu wa ta'ala akamwita akiwa mbali na ushirikina, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuingiza ndani ya ufalme wake, ndani ya pepo yake. Na yule ambaye atakayekufa katika umma wako hali ya kuwa amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mafikio yake yatakuwa ni kuingizwa ndani ya moto. Wakazungumza wanazuoni wakasema, hakuna kitu ambacho kinachomzuia kafiri wala mshirikina kuingia ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kifo. Na ndio maana Allah tabaraka wa ta'ala alipowasimulia watu wa Firauni wakiwa ndani ya kaburi zao katika siku miongoni mwa siku za hizi za maisha zetu, miongoni mwa siku za kawaida, Allah subhanahu wa ta'ala akiwaadhibu na wao wakiwa ndani ya nini? Ndani ya kaburi zao. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya, moto wanaoneshwa watu wa Firauni kila siku asubuhi na jioni. Wa yauma taqumu saa, na siku ambapo kiyama kitaposimama, Allah subhanahu wa ta'ala ataamrisha malaika zake kwa kuambia, adkhilu ala firauna fi ashaddi aladhab, waingizeni watu wa Firauni katika adhabu iliyokuwa kubwa. Walladhina kafaru lahum naru jahannam, na wale wote waliomshirikisha Allah tabaraka wa taala, waliomkufuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakakanusha maneno yake, wakaenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala Katika njia tofauti. Lahum naru jahannam, siku hiyo ya Kiyama hawana malipo yoyote isipokuwa ni kuingizwa ndani ya moto na kwenda kuchomwa. La yuqda alaihim fayamutu, hawatahukumiwa ndani ya moto eti wafe, iwe labda ni kuadhibiwa kwa muda fulani kisha wafe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala watapunguziwa adhabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muda wote watakuwa ndani ya adhabu wakiadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalika najzi kulla kafur, na hivyo ndivyo tunavyomlipa kila aliyemkufuru Allah, kila aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Washirikina watapokuwa ndani ya moto, moto mwafika sawasawa, wataanza kupiga makelele mema, ghaira alladhi kunna na'mal, yasiyokuwa yale mema tulikuwa tukiyafanya katika maisha yetu ya dunia. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akasema Ibn Abbas, an yaqulu la ilaha illa Allah, watamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarejeshe katika dunia, waache kulisema neno la ilaha illa Allah, kalimata tauhid, neno la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, neno la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku hiyo majuto atakuwa mjukuu, hakuna wa kuwakopoa, bali itakuwa ni adhabu juu ya adhabu. Waqala alladhina fi nnar, watasema wale ambao tayari walishaingia ndani ya moto, likhazanati jahannam, pale ambapo moto utapokuwa umewaunguza sawasawa, watawasogelea walinzi wa moto na kuambia ud'u rabbakum, tuombeeni kwa Mola wenu, an yukhaffif anna yawman min aladhab, atupunguzie sisi japokuwa siku moja ya nini, ya adhabu. Na Allah tabaraka wa taala anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana, na siku moja katika siku za akhera ni sawa na miaka 1000 katika siku hizi za duniani. Watukufu wa Islamu, akasema Allah tabaraka wa taala aya nzito kabisa ambao malaika watawashimanga watu wa motoni, watawaambia fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, onjeni, hakika tutakuzidishieni chochote isipokuwa ni adhabu chungu na adhabu juu ya nini? Ya adhabu. Ikhwatal iman, ndugu zanguni katika imani, bila shaka ushirikina ni dhambi iliyokuwa nzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atamuingiza ndani ya moto milele, wala hatotoka ndani ya moto. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule ambaye atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mwenyezi Mungu alishamharamishia kuingia ndani ya pepo. Wa ma'wahu an-nar, na mafikio yake atakuwa ni ndani ya moto. Wama lidhalimina min ansar, na wala watu madhalimu, watu washirikina watakuwa hawana usaidizi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasimama mtukufu wa daraja akizungumza maneno haya mbele ya maswahaba akiwaambia, ala unabbiukum bi akbari lkabairi thalatha, je, hivi nikwambieni madhambi yaliyokuwa makubwa makubwa ya kumchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akarejea maneno hayo mara tatu. Kipindi maswahaba walipomuona mtume anakariri maneno hayo, kulna bala, tulisema ndiyo ya Rasulullah, tuambie ni madhambi gani hayo ni mazito ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa dhakara minha, kisha mtume sallallahu alayhi wasallam akawatajia katika madhambi hayo al-ishraku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni na mjitahadhari na mjiweke mbali kutokana na madhambi masaba yenye kuangamiza, yenye kumchukiza zaidi Allah subhanahu wa ta'ala. Katika madhambi hayo Mtume sallallahu wa alihi wasallama akataja ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Washirikina watapokuwa tayari wameshaingia ndani ya moto, wataanza kukiri makosa yao na kukubali kuwa wao walimkosea Allah, watakubali kuwa wao wamefanya ushirikina. Tallahi in kunna la fi dhalalin mubin, wataapa kutumia jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaapa ewe Mwenyezi Mungu, hakika sisi tulikuwa katika upotevu uliokuwa wazi.
Ni upotevu gani huyo mliokuwa ndani yake, mmeishi miaka na miaka? Idh nusawikum birabbil alamin, Mwenyezi Mungu tulikuwa tunakulinganisha wewe sawasawa na Juma, wewe sawasawa na Sumani, na wewe mwenye cheo kilichokuwa kikubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idh nusawikum birabbil alamin thumma alladhina kafaru birabbihim ya'diluna, kisha wale ambao waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni washirikina, wanalinganisha miungu yao mingine sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wakiwalinganisha hao sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anatusimulia Ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, kipindi aya hii nzito ilipomteremkia Mtume, rehma na amani zimfikie, tulichanganyikiwa, hatukuweza kuelewa maana yake mpaka tukawa tumemsogelea Mtume alayhi salatu wassalamu. Alladhina amanu, wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imani iliyokuwa ya kweli. Walam yalbisu imanahum bidhulm, wala hawakuchanganya imani yao pamoja na giza la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walijigamisha katika maisha, wakawa mbali na ushirikina. Ulaika lahumul amnu, hao ndio wenye amani tele. Wa hum muhtaduna, na hao ndio waliopata kuongoka na kuongozwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyuna lam yadhlim nafsa. Ibn Mas'ud anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ni nani kati yetu asiyemkosea Allah? Nani kati yetu aliyekuwa msafi? Allah tabarak wa taala. Hakuna aliyekuwa msafi, bali sisi wote ni wakosefu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona aya hii imemchanganya sahaba na kadhalika masahaba wengine hawakuweza kuelewa aya hii nzito. Mtume sallallahu wa alihi wasallama alimwambia sahaba huyo, laisa al-amra kama tadhunnuna, sio hivyo kama gisi unavyozania. Alam tasma'u qawla abdin salih, hivi hamjaisikia kauli ya mja mwema, mzee mwenye busara. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hekima yake na busara yake akaiteremsha sura nzima, akaipanga jina lake mzee huyo mwenye busara. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatusimulia ndani ya Qur'an, anasema wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Kumbukeni kipindi cha mja mwema Luqmani alipokuwa akimwambia mwanaye na kumlingania, akimpa mawaidha, alimwita kwa wito mzuri, alimwita ya bunayya, e mwanangu, la tushrik billah, katika maisha yako mwanangu, kaa mbali na ushirikina, kaa mbali na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni giza na dhulma unayokuwa umeitendea nafsi yako, na ni dhambi ambayo ukifa nayo hauna msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashirku taswiyatu ghairi llah billah, ushirikina maana yake nini? Ni kulinganisha yule ambaye asiyekuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukamlinganisha sawasawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa ambazo ni sifa zake special yeye Allah subhanahu wa ta'ala, au katika haki ambazo anazostahiki kutendewa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika bi anna Allah huwa alhaq, yeye Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa kweli, wa anna ma yad'una min duni, na wote wanaoombwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, na miungu nayoombwa kinyume cha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, huwa albatil, inaombwa kwa njia isiyokuwa ya haki, inaombwa kwa batil. Wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir, na hakika Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyekuwa juu ya kila kitu na ndiye mkubwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kila aliyekuwa mkubwa, na ndiye mheshimiwa wa waheshimiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, kwa hiyo shirki maana yake ni kulinganisha yule ambaye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, unamlinganisha pamoja na Asumani, unamlinganisha pamoja na Juma katika sifa ambazo ni sifa zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa zake akataja Allah tabarak wa ta'ala, wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara za kutambua ufalme wa Allah na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, al-lailu wan-nahar, ni kuingia usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na kuingia jua na nini na kuwaka kwa jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar. Allah tabarak wa taala anatutahadharisha akisema, msisubutu Sujudia jua wala mwezi, wasjudu lillah, bali msujudieni Allah tabarak wa taala, muabuduni Mwenyezi Mungu tu peke yake. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi mnakusudia na mnalenga kumwabudu Allah tabarak wa taala. Miongoni mwa sifa zake Allah subhanahu wa taala, lillahi mulku samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Yuhyi wa yumit, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayehuisha na ndiye anayefisha. Hizi zote ni kazi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa fi kulli yawmin fi sha'n, katika kila muda yuko ndani ya kazi zake mbalimbali. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamfanya fulani na kuwa tajiri, anamfanya fulani na kuwa maskini, anamfanya fulani afya inakataa na kulazwa hospitali, anampa fulani mtihani wa maradhi. Haya yote anayafanya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeikaa katika ndoa yako, lakini Allah anakupa mtihani wa kutopata watoto. Inatakiwa imani yako ielekeze kwa nani? Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yashau inatha, yeye Mwenyezi Mungu anamzawadia mtakaye watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anamzawadia mtakaye watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, na Allah tabarak wa taala anamzawadia yule ambaye mtakaye watoto mchanganyiko, watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na Allah tabarak wa taala anamfanya yule ambaye mtakaye kuweza kuwa tasa, kuweza kuwa ngumba, asiweze kuzaa. Yote hiyo ni mipango ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, bila shaka utapomshirikisha Allah tabarak wa taala, tambua ya kuwa matendo yako yote ulichoka miaka 50, miaka 20, yote unapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala yanakwenda patupu, yanaharibika. Ashirku fil ibada mithlu summi fi ta'am, shirki ndani ya ibada zako, ndani ya matendo yako ni mfano wa sumu ndani ya chakula. Man alladhi yaqbalu ta'ama alladhi udhi'a fihi sum, ni nani ambaye atakayekubali chakula ambacho ndani yake kimewekwa sumu? Hata mtu awe anapenda pilau namna gani, labda wamekaa wameanza kuwanawisha watu, wanawaletea watu maji, wanaanza kuwanawisha, kisha anakuja mtu kutokea upande wa pili, upande wa wapishi, anamletea habari yule ambaye ni mspishi, bwana, waambie kuwa kuna chungu kimoja ambacho ndani yake kuna sumu, na sisi kama wapishi tayari tumeshapakua vyungu vyote vinane, hatujui ni chungu gani ambacho ndani yake kuna nini, kuna sumu. Muadh bin Jabal, Allah amridhie. Ni ipi haki yetu sisi waja kuitekeleza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema haki ya waja mbele ya Mwenyezi Mungu an ya'budu, ni wao kumwabudu tu Allah tabarak wa ta'ala, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishi na kitu chochote. Kwa hiyo alibadatu kulluha haqqun lillah, ibada yote ndugu yangu Muislamu ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna almasajida lillah, na hakika misikiti ni nyumba zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, mtapokuwa ndani ya nyumba hizi msimuombi Mungu mwingine, msimuombi mwingine pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, bali mwelekeeni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amal, wakayatanguliza matendo yaliyokuwa mengi mazuri Allah subhanahu wa ta'ala siku yaliyowafufua siku ya Kiyama, faja'alnahu haba'an manthura, Allah akajalia matendo yao siku ya Kiyama kuweza kuwa kama vumbi yenye kupeperuka. Na pia akasema Allah tabarak wa ta'ala, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa latakunanna min alkhasirina. Anasema Allah tabarak wa ta'ala akimpa habari nzito mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallama, hakika bila shaka tulikupa wahi na kufunulia ai Nabii Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na tukawafunulia wale wote mitume waliokuwa kabla yako. Allah tabarak wa taala amemfunulia nini mtume wake? Alimwambia, la in ashrakta, lau ukithubutu kunishirikisha mimi Allah tabarak wa taala, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote yataporomoka na kuharibika, Na kuwa sufuri, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa miongoni mwa wale ambao waliopata hasara. Bali llaha fa'bud, bali Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa, ndiye anastahiki kunyenyekewa. Wa kun minashakirina, baada ya kumwabudu Allah tabarak wa taala, uwe miongoni mwa wale ambao wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu, nanyi pia mwelekeeni Allah subhanahu wa ta'ala, mumtake msamaha kuhusu makosa yenu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe waja wake wanaorejea na kutubia kwake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi al-malik al-quddus as-salam dhil jalali wal ikram, akramana bidini al-islam wa nahana an irtikabi al-atham wa amarna bit-ta'ah wa nahana an irtikabi al-atham wa bayyana lana al-halala wal-haram. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa'ada al-muwahhidina bil jannati daris salam, wa tawa'ada al-'usata bi jahannama daril intiqam. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للأنام، ختم الله به الأنبياء فكان مسك الختام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل الإسلام، sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye utukufu na cheo cha hali ya juu, aliyetukirimu sisi kwa kutupa neema ya Uislamu na akatuamrisha tuweze kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na akatukataza kunako makosa na madhambi tusimkosee yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akatuwekea wazi halali na haramu. Na pia ninashahidilia nikitamka kwa ulimi, nikikubali kwa moyo, nikitangaza hadharani imani yangu pasina mashaka ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika wala msaidizi katika ufalme wake. Na pia nakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdullah ni mja wake na ni mtume wake. Naziomba sala na salamu na kheri na baraka zimminike maeneo matakatifu, maeneo ambayo aliyolazwa kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu wa alihi wasallam, pamoja na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hii ya malipo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi atujalie miongoni mwa hao. Anaulizwa Mtume, rehma na amani zimfikie, ya Rasulallah, ayu dhambi a'zam, ni ipi dhambi kubwa zaidi inayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala? Atakayekufa katika dhambi hiyo hana msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ataingia motoni milele na kuadhibiwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wasalam akasema, antaj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, muttafaqun alayhi, ni kumjalia Allah tabarak wa taala washirika na wasaidizi katika mambo yako, wachezaji wa mpira, wafanya biashara, wazazi, wale ambao ni wagonjwa wamepewa mtihani wa maradhi, inakuwa moja katika sababu za kuweza kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya kuwa katika sifa ya mwaminifu, antumina billah, ni yeye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ameteremsha mitume, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameteremsha vitabu, Allah tabarak wa ta'ala amewatuma mitume, yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sifa za imani Kuiamini siku ya mwisho, wa antumina bilqadar, kadhalika kuamini qadar khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allahi ta'ala, kuwa ni kutoka kwa nani? Kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimkutana Muislamu bila shaka anapokuwa na sifa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, anapokuwa na sifa ya kuelewa kuwa yote yanayomsibu ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ndio anakuwa Muislamu, anaelewa kuwa Allah tabarak wa ta'ala khalaqa kulla shay, Mwenyezi Mungu aliumba kila kitu, faqaddarahu taqdira, kisha akakipangilia mpangilio wake, mwanzo wako hadi mwisho wako. Mwenyezi Mungu tayari ashafanya nini? Alishaupanga. Lazima ukubaliane na matokeo. Kwa hiyo inabidi Muislamu ukimuona labda amepewa mtihani wa maradhi, labda daktari alimwambia bana, usili chumvi, afya yako inaweza ikadhoofika au afya yako ikaharibika kabisa. Utamwona mtu kimpa chakula ambacho kina chumvi ndani yake hawezi akakila, anakiweka mbali. Kwa nini? Kwa sababu anajua kama ni kila chakula hichi kitanisababishia nini? Madhara. Kuna saa hata nitalazwa wapi? Hospitali, au nitashinda vibaya. Anajiepusha na chakula hicho. Vipi usijiweke mbali na dhambi ambalo litakuingiza wewe motoni milele? La plus grande chose qui nous mène à fuir vers Allah est le shirki. Ala wa sallu ibadallah ala rasulil huda faqad amarakum bidhalika faqala subhanahu inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala habibukum Mustafa sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alayhi biha ashra. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri ashabin nabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya khayra man tajawaza wa afa. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da al-islam wa dammir a'da al-islam. Allahumma ansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fi dunyana hasana wa fil akhiratina hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa an taghfira lana wa tarhamana. Allahumma inna nas'aluka 'ishan qarra wa rizqan darra wa 'amalan barra. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam.
An Nusra TV, elimu na maendeleo.